Mwongozo wa kujifunza Biblia, Machi 27, siku ya Jumatano. Usomaji wa Biblia ni Maombolezo sura ya 7 na mada ndogo ya leo inasema kungoja katika raha ya Bwana ya Sabato. Soma Zaburi ya 92. Ni vipengele vipi viwili vya siku ya Sabato vinasisitizwa katika wimbo huu kwa ajili ya siku ya Sabato? Sifa kwa Mungu kwa ajili ya matendo makuu ya mikono yake, Zaburi ya 92 ya 4 na ya 5, na taswira ya wenye haki kama Edeni, Zaburi ya 92 ya 12 hadi ya 14. Kwa wazi inaelekeza katika uumbaji, kipengele cha kwanza ambacho Sabato inaadhimisha. Zaburi hii pia inamtukuza Bwana kwa ushindi wake dhidi ya maadui kama Mungu wa haki, Zaburi ya 92 ya 7 hadi ya 15, na hivyo inasisitiza mada ya pili ya Sabato, ukombozi kutoka katika uovu, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 12 hadi ya 15. Hivyo Zaburi ya 92 inamtukuza Mungu kwa uumbaji wake wa wakati uliopita na kuutegemeza ulimwengu kwa sasa, na inaelekeza katika tumaini la wakati wa mwisho katika amani na utaratibu wa kiungu wa milele. Watu wanaweza kufurahia pumziko la Sabato kwa sababu Mungu ndiye aliye juu. Zaburi ya 92 ya kwanza. Nafasi yake kuu katika mahali pa juu palipoinuka inampa ushindi usio na kifani dhidi ya adui zao. Hata hivyo, ingawa yeye ndiye aliye juu, Bwana ananyoosha mkono bila kusita ili kuwaokoa wale wamwitao. Kazi ya Bwana ya uumbaji na hasa ukombozi wa uumbaji huo inapaswa kuwatia moyo watu kumwabudu Mungu na kumpenda. Hata hivyo, kuishi katika uumbaji ulioanguka bila tumaini la ukombozi sio kitu cha kufurahisha sana. Tunapenda, tunateseka, tunakufa na tunafanya hivyo bila tumaini lolote. Kwa hiyo, tunamsifu Bwana si tu kama muumbaji wetu bali kama mkombozi wetu pia. Mafuta mabichi yanawasilisha kujitoa upya kwa mtunga Zaburi kumtumikia Mungu kama mtumishi wake aliyewekwa wakfu upya. Zaburi ya 92 aya 10. Kupakwa kwa mafuta kulifanyika kwa ajili ya kuwaweka wakfu watu waliochaguliwa kama makuhani na wafalme, Kutoka sura ya 40 ya 15 na Samueli wa kwanza sura ya 10 aya 1. Hata hivyo, mtunga Zaburi alichagua neno lisilo la kawaida la Kiebrania, balal, kuelezea kupakwa kwake mafuta ambako kwa kawaida hakuelezei kupakwa mafuta kwa watumishi wa Mungu, bali kuna maanisha kuchanganya mafuta na sehemu zingine za dhabihu, Kutoka 29 ya pili, Mambo ya Walawi sura ya pili ya 4 na ya 5. Matumizi ya kipekee ya mtunga Zaburi ya neno balal yanamaanisha kwamba mtunga Zaburi anataka kujitoa kama dhabihu iliyo hai kwa Bwana na kujiweka wakfu nafsi yake yote kwa Mungu. Warumi sura ya 12 aya ya 1. Haishangazi kupata mawazo kuhusu kuwekwa wakfu katika Zaburi ambako kunatolewa kwa Sabato, kwa sababu Sabato ni ishara ya kwamba Bwana anawatakasa watu wake. Kutoka sura ya 31 aya 13. Mifano ya mitende na mierezi ya Lebanoni inaelezea watu wa Mungu wakikua katika imani na kuthamini na shukrani ya kweli kwa makusudi na upendo wa ajabu wa Mungu. Sabato ni ishara ya agano la milele la Bwana na watu wake. Ezekieli 20 aya 20. Kwa hivyo, pumziko la Sabato ni muhimu kwa watu wa Mungu kwa sababu linawawezesha kumngoja Bwana kwa imani ili kutimiza ahadi zake zote za agano. Waebrania sura ya 4 aya kwanza hadi ya 10. Soma tena Zaburi ya 92. Ni tumaini gani kuu linalotolewa kwetu humo? Na tunawezaje hata sasa hivi kupata faraja katika kile inachosema? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu akubariki sana. Usipange kukosa katika masomo yafuatayo.